Assalamu alaikum guys. Leo nataka kujibu swali ambayo nimeulizwa kwa comment section kuhusu magadi. I think nimeambiwa niongelee kuhusu magadi na chumvi, na pia hii ni swali nyingi sana watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwa inbox Zamzam. Siku moja hebu ongelea kuhusu magadi, na ninajua tu ile kitu watu wengi wanaweza taka tuongelee kuhusu magadi, na wale watu wengi wameniambia kuongelea kuhusu magadi, wananiuliza magadi iko namna gani, ni kama chumvi, ni kama venye wanga tunajicleanse na chumvi, ama magadi ni nini kwa cleansing? Sawa. Magadi inaitwa eati. Tumeitumia sana, na kama we ni ule umelelewa nyumbani ushago, unaweza ukakua unajua magadi. Na magadi wanga sometimes ina, ama wale wamama wa kupika githeri wanatumianga magadi ndio chakula ive haraka, ama wakati tunapika kunde ama nyama ni ngumu, kitu kama hiyo. Na pia nakumbuka kitambo babu yangu Elijah alikuwa anachukua magadi kidogo na anakuwekea kwa kamaziwa, unakunywa kama mtoto ako na kikohozi. Sawa, tulikuwa tunatumia kwa njia kama hiyo, ama unawekewa kwa chai na unakunywa kidogo sana, kidogo sana, kidogo kabisa. Sawa. Kwa hivyo ilikuwa sana sana wazee wanajua kuipima, ama mtu mwenye anajua stori za hizi madawa za kiasili ndio anaweza akakupimia. Na ilikuwa pia inatumika kusugulia watoto meno wakati kama hashton. Unajua hashton? Na hii inaitwa kitu hash, inaitangwaje na kizungu? Soda hash. I think ni kitu kama hiyo soda hash. Na bado ndio inatengenezanga hii inaitangwaje hii baking soda. Ya, hizo zote zinatokana na hiyo magadi. Inatengeneza vitu nyingi sana, hata sabuni. Kila sabuni yenye unaonanga ya unga yote inakuanga imetiwa magadi, na sio sabuni peke yake, inatengeneza product nyingi sana, nyingi sana, nyingi sana, na inatumika kwa vitu nyingi sana. Sawa. Na hata kufulia nguo kwanza ni nzuri sana kwa kufulia nguo wakati unataka kutoa nuks, ni nzuri sana. Sasa tunaingia kwa hiyo upande ingine yenye watu walikuwa wananiuliza kama unaweza ukachanganya na chumvi. Unaona magadi, alafu ile black sea salt. Guys, niliwaambia unaona chumvi ya bahari ni aina I think tatu. Kuna chumvi nyeusi, kuna chumvi ya pink na kuna chumvi nyeupe. Na hizo chumvi zote ni nzuri kwa sababu ni chumvi za bahari. Chumvi yoyote yenye haijatolewa kitu yoyote iko sawa na ni nzuri sana kwa kudetox. Na hii magadi, kuna magadi zinatoka kwa bahari na kuna zingine zinatoka kwa kuta za bahari, kitu kama hiyo. Sawa. Magadi ni nzuri sana na itakuwa powerful sana ukichanganya na chumvi ama tu utumie yenyewe. Venye tu unajicleansing, ujicleanse. Guys, tukifikia ni kusema cleansing, sijui watu wanachukulianga cleansing ni kitu aina gani. Juu utasikia mtu mwingine, watu wakisema hiyo ni shirk, hiyo ni shirki. Kwani kujicleanse ni shirki? Guys, na hiyo mimi sijaijua. Kuchukua mafuta kuombea, wakati naonanga watu wakiombea maji na unaambiwa uoge nayo. Hii inakuanga shirki? Jamani, mtuelezee pale kama unajua umesoma dini na unajua dini vizuri. Mtuelezee, tunaweza kuwa tunafanya makosa jamani na tujui. Cause ukisema tu kitu yoyote cleansing unasikia mtu anasema shirki. Na ndio mimi nawaambianga chukua chumvi, tia nia, eka maombi, omba, then uoge nayo. Unaona? Mafuta, chukua mafuta, utie nia, uombe, then ujipake. Kwani watu wanatakanga, si hiyo ni better than kwenda kwa mganga? Si hiyo ni better than kupatiwa irizi? Irizi, unakaa na irizi, ati umepatiwa kitu, umeambiwa hii, iweke pale kwa kona, ama uvae, ama venye shanga, unapatiwa shanga, uvae, unaambiwa hii itakusaidia hii na hii. Hakuna kitu kama hiyo guys. Ni heri uingie kwa maombi. Alafu guys, nataka kuibia siri moja, na maybe kama we ni mtu leo ndio umeanza kuona video zangu. Mimi naongeanga kuhusu madawa, na ukienda kwa video zangu utapata dawa. Naongeanga kuhusu hizi stori za maombi. Sawa?
Vitu kama hizi cleansing, maombi, nitakwambia hii itatoa nuksi, hii omba, hii chukua utumie, oga nayo then omba, kalas. Unaona? Mimi nitakwambia uamke saa 9 ya usiku uombe. Na mimi naweza taka uniambie kama wewe ushaamkanga hizi maombi za usiku na hazikusaidiangi. My friend, enda ufanyiwe total deliverance. Enda ufanyiwe ruki haraka. 'Cause mimi nikiwa na shida yoyote, na unajua shida wale watu mnakaanga nao hapo, sometimes unaweza ukagombana na bosi wako, ukaamuka bosi wako hataki kukuona, anakuongelesha kama anakushautia, au hujamkosea, kazi unafanya vizuri, unashindwa ni nini. Unaona, mtu anaweza kuwa ako na manuksi zake huko sana kuja kumimina kwako. Ama mtu amekufanyia visanga huko, wewe ukosane na yani ya, juu sasa mtu akiamua kukuroga ama kukufanyia kitu mbaya, atatumia wenye mko nao ndio hao ndio sasa mtakuwa wanakudhuru ama mnakosana. Mimi nikiona vitu kama hizi juu zofanyika sana sana mkiwa kwa kazi, hata mtu yote mwenye anafanya kazi, najua kuna wakati bosi wako anaweza anza kukukasirikia bila sababu, anakuongelesha, amekushautia, so unashindwa umemfanyia nini. Mimi nikiona dalili kama hizo hata singojangi. Kitu ya kwanza, nitaosha nyumba na maji ya chumvi. Hiyo ni stage ya kwanza. Na wakati naeka maji, hiyo chumvi kwa maji, nitatia nia na niombe. Sawa? Kwa sababu ninajua chumvi ni nzuri. Sawa? Ukiniuliza ni nzuri kivipi, mi najua chumvi ni nzuri na unatia nia na unaweka maombi. Sawa? Na sijamaanisha ati sasa natumia chumvi ni hapana. Hiyo ndio ile watu kitu mistake. Sawa? Ya pili, usiku. Sasa hiyo ni asubuhi umeamuka na una ile time sasa nimetia nia usiku nitaamuka. Wewe lazima nitaomba nijue nini na nini nakula nyingine. So usiku naamuka usiku, naanza maombi. Naomba, naambia Mwenyezi Mungu, kama kuna kitu yoyote inatugonganisha mimi na bosi wangu, naomba Mwenyezi Mungu utu protect. Unaona, unaomba Mwenyezi Mungu akukinge na shari zake na Mungu amkinge na shari zako, kwa sababu kila mtu ako na shari zake. Sawa? Unaombea huyo bosi wako, unamuombea, unaambia Mwenyezi Mungu kama kuna kitu maybe inamsumbua, yani inamsumbua, amfanyie wepesi, lakini kitu yoyote yenye inamsumbua isikuje, isikudhuru. Unaona? Isikudhuru, kwa sababu wakati mtu atakupigia kelele na hujamkosea itakuaffect. So unaomba Mwenyezi Mungu vitu kama hizo. Asubuhi wakati mwajiri wako atakupigia simu, utasikia mpaka sauti yake ni nyororo, ni nzuri, atakuita vizuri, atakuongelesha vizuri. Hata ukifanya maybe makosa, kwa sababu kazi ya nyumba tunafanyanga makosa nyingi, hata umevunja glass, utaenda utamwambia, "Waiguru, nimevunja glasi yako," atakwambia hujavunja, nakupenda. Yaani utaona kila kitu imeenda smooth. Na hapo ndio utajua ni ile maombi uliomba. Guys, Mungu husikia. Sawa. Na wakati unasikia ni kama hauna energy, chukua chumvi ya mawe, uweke kwa maji, kama uko nayo magadi weka, then oga, alafu ende uombe Mwenyezi Mungu. Sawa? Kwa sababu kama umetemewa mate na jini, sasa si lazima utaoga hiyo maji, hiyo uchafu. Haya, kama umewekewa huku, umeangaliwa na macho mbaya, uso wako imeanza kuharibika, si chumvi inakuanga nzuri kwa kutoa hizi chunuzi, kwa kutengeneza ngozi? Hautatumia chumvi? Wewe unasikianga watu wanaendanga Mombasa kuoga na maji ya bahari, maji ya chumvi, ngozi inakuwa nzuri. Kwani ukioga na chumvi ni vibaya? Haya, tuseme umelishwa, umefungwa, umefanyiwa vifungo na umeenda umefanyiwa rukia na watu wamenotice kuna vifungo uko nazo, si ndio? Ama kuna majini wako ndani yako, si ndio? Si mafuta itachukuliwa iombewe, ujipake hiyo mafuta mahali panakuuma. Kama ni mafuta ya olive itaombewa ukunywe, ikiwa njia ya kwenda kutoa, kufukuza hizo vitu kwa tumbo, kwa sababu hiyo maombi iko na chumvi. Haya, tuseme kama ule mwenye alimezwa na samaki alikuwa anaitwa nani? Wakati alitoka kwa samaki, si alienda akachukua majani? Majani ya sijui ni ya kivumbazi.
Akaenda akaoga nayo. Kwa nini alioga nayo? Na aliambiwa aende achukue majani ya kivumbazi aoge nayo. Na kutoka hapo ndio maana huanga tunaoga na kivumbazi juu tumesha learn kutoka kule kwa wazee. Si hata kitambo kulikuwa na hizi miti. Eh? Watu wakigonjeka walikuwa wanatumia nini? Watu wakipatwa na sihiri, si walikuwa wanafanya dua alafu unachukua mti fulani unaoga nayo, sihiri inatoka. Guys, lakini leo hii ukiambia mtu fanya hivi fanya hivi, ati sasa unaambiwa unafanya shirki. Kuoga na chumvi kama ni shirki guys, eh? Tunataka pia wale watu wame learn dini wakuja watuambie, ndio tuache kuoganga na chumvi, tuache kuoga na majani, Tuache kutumia hizo vitu basi. Tuache kutumia hizi sijui hata sabuni kama ziko na hizo vitu zote, sabuni lazima ikuwe na chumvi na lazima ikuwe na nini? Perfume lazima ikuwe na mafuta. Huwezi jua ni mafuta ya nini. Eh? Sabuni lazima ikuwe na chumvi guys. Eh? Lazima sisi wenyewe tukule chumvi. So guys, kwa ufupi, chukua magadi, chukua chumvi. Na mimi kama kuna chumvi napendanga kujicleanse nayo ni black sea salt. Guys, black sea salt. Hizi vitu ni vizuri utumie zote. Unajua mimi nimeshatumia kila kitu. Nimetumia nyeusi, nimetumia nyeupe, nimetumia ya pink, nimetumia vitu kila kitu, kila majani, kila kitu. Kuna vitu nyingi maybe zingine sijatumia, lakini vitu nyingi nimetumia na najua hii iko hivi na hivi. Sawa guys. Na maombi. Maombi ndio kitu ya kwanza. Munisikize. First omba. Uombe, utie nia, uombe. Kama una feel like kuna vitu ziko ndani yako, unajua mtu feel, unaota ndoto mbaya, una feel like kuna kwa tumbo unasikia uchungu, hujui ni nini, vitu kama hizo. Utaomba, then uende uchune majani. Kwa mfano kama ni majani ya kivumbazi, ni dawa nzuri ya tumbo, na ukijipaka kwa uso ni nzuri, ukijipaka kwa nywele ni nzuri. Muarobaini the same, cloves the same, kitunguu saumu the same. Kwanza jini watakangi kusikia harufu za kitunguu saumu. Unaona vitu kama hizo. Mti wa mbazi ni nzuri. Hizo miti zote mnasikianga ni nzuri. First omba. Ukishamaliza kuomba, utachukua yale majani yako. Sawa? Maybe unataka unashuku ni kama mtu amekuangalia na macho mbaya, umeanza kukua na chunuzi. Chukua mwarobaini, ubonde, bonda mwarobaini. Then chukua ile maombi tena, pulizia. Ama kama ulikuwa na maji yako, ulikuwa already umeshafanyia maombi, weka kwa hiyo, changanya na hiyo majani, jipake kwa uso. Bas guys, chukua majani, osha nao kwa nyumba, choma kwa nyumba ya kufukuza vitu za aina yoyote. Umbu, niliwaambia ukichoma kitunguu saumu, umbu zinaenda. Kama kuna kitu yote imetumwa, hata jini mwenyewe hataenda. Kwa sababu majini hawakuli vya, wanakula chakula zenye tunakula, lakini wanakulanga mavi ya wanyama na wanakulanga mifupa. Sawa? Hiyo ndio chakula yao. Na ndio ninawaambianga binadamu, Mwenyezi Mungu ametuumba vizuri sana. Sisi ndio viumbe bora kabisa. Viumbe, yani binadamu tumeumbwa vizuri sana. Tunakula kila kitu. Chakula ya jini ni hizo. Jini ukimpatia kitunguu atakula, ukimpatia viazi hatakula. Unaona? Hizo ndio chakula zao, mavi ya wanyama na mifupa. Hiyo ndio chakula yao. Unaona? Hizi vitu zingine hawapendi. Zile vitu zingine si ndio tumeumbiwa. Wewe unaweza ukakula mavi? Hata ukiona mavi si utakimbia? Hauwezi ukakula mavi. Hivyo venye huwezi ukakula mavi ndio hawa pia kuna hizi majani, mavitu, wapendi. Waizi wakakaa mahali kuna hizo vitu, wanasikia haiyak. Unaona? Wewe unaweza kaa mahali kuna mavi? Hauwezi. Wewe unaweza ukakula mfupa? Hauwezi. So guys, yani kuna vitu nyingi tunafaa kulearn. Unajua sometimes unaweza ukakuwa umesoma umefika university, lakini kuna ile elimu, kuna knowledge. Kama una knowledge ile ya kuna vitu lazima utasoma, na utasoma university, hautasoma shule, hautasoma. Na guys, niliwaambia siku ingine, ukizoea kusikiza Kusoma kama wewe ni Mkristo usome Biblia kwa undani na uambie Mungu akufungue ki spiritual, uweze kujua mambo ambayo yako ndani, Mungu atakufungua. Kama wewe ni Muislamu, make sure unasikiza mawaidha, unasikiza hadithi, hata kama hujui Quran, we kuwa na ile nia ya kusikiza na kutaka kujua. Unaona, ukisikia watu wakiongelea stories za spiritual, enda ukae usikize. Haya, toka hapo usikie mwingine anaongea, sikiza. Enda kwa Waislamu sikiza, enda kwa Wahindu. Ukinipata nikisikiza Wahindi, bora anaongea na Kizungu na ile lugha nasikia. Hivi umepata na wasikiza, nataka kujua wanga yani ni wapi wanga wanaenda kuabudu. Unapata nimekaa pale ninasikiza. Unaona? Ni hakuna kitu hakuna, natakanga kujua. Alafu unaenda unaangalia. Guys, wewe ndio unajua msimamo wako. Hii ndio inafunguanga mtu akili. Unasikia mtu akiongelea kuhusu spiritual. Mimi nakwambia vitu za Mwenyezi Mungu, mahali popote panatajwa Mungu, simama. Huko ndio utafunguka na utajua mbivu na mbichi. Usikie mahali watu wanasema, oh, mtu alikufa, sijui ma spirit, sijui nini, simama. Usikie watu wakiongelea kuhusu jini hivi, simama. Simama usikie. Kwa sababu hiyo ndio ile masomo, hautaenda university. Unaweza kuwa umeenda university ulisoma, lakini juu sasa ulienda Yesu ukasoma na ukakosa kazi. Unaona? Sasa unakaa tu kama kigege. Hivi tu kama nzumbi, sijui inaitangwa zumbi, sijui inaitangwa nini. Lakini ile ka knowledge, kuna ka knowledge katakusaidia hata kufanya vitu zako. Unajua, oh, nikishikwa na nikilala usiku kama naota vibaya, najua unaamka, ninachukua maji, ninafanyia dua, ama unaamka usiku, unaomba, ushajua saa 9 ya usiku, hapo ndio ile time nzuri ya kuomba, unaamka unaomba. Kama kwa mfano mtoto wako analia, unaona, si niko na majani pale, wacha niende nichukue yale majani, nikuje niombe. Haya, mtoto wako ameshikwa na kulia usiku, unasema, oh, si mimi ninajua, wacha niombe mara 7, niombe mtoto nimpulize mara 7, alafu mtoto atapona. Unaona, wacha niamke nisali raka 2, ni hivyo, wacha niamke niombe, niko na tumafuta twangu nilikuwa nimetufanyia ruki ama nilikuwa nimetufanyia total deliverance, wacha niamke nipake watoto. My friend, utakuja kushangaa. Kuna vitu nyingi sana mumefungwa macho msijue. Ndio unaona ukianza kuongea, unaona ukianza kuongea kuhusu kitu, unaona mtu ametoka from nowhere anakuambia mimi najua Yesu ndio anatenda. Lakini pasta wako amekufunga macho usijue, ujue tu ni Yesu, lakini yeye kuna vitu anafanya. Sikwambii ufanye vitu zenye ziko nini. Utasikia mtu hapa akikwambia hiyo ni shirk, unafanya shirk, lakini yeye anaendanga anachukua kivumbazi, anaifanyia rukia, anaomba, anakunywa. Lakini we ameona juu ameona ukielezea watu anajifanyia afanyangi hivyo, sasa anaanza kusema ati hiyo ni shirki, ni shirki. Guys, wacha nikwambie, fanya ile kitu unajua iko right. Bora haujageuka mipaka ya Mwenyezi Mungu. Jua dini yako. Kama wewe ni Muislamu, jua, soma. Kama umefanya kutojua, basi enda ulizie. Unaona? Jua mipaka, jua hapa nikifanya hivi ni vibaya, hapa nikifanya hivi ni vibaya, hapa mimi sikuwa najua, hapa hivi na hivi. Kalas. As long as unaomba Mungu, eh? As long as unaabudu Mwenyezi Mungu na unajua ni nini unafanya, guys, ni vizuri kuliko kuenda kwa waganga, kuliko kuenda umeulizwa sijui nini, umepatiwa kakitu weke kwa nyumba yako, atunaambiwa kakitu kika kwa nyumba yako, sijui nini haiwezi fanyika, umeambiwa vaa hii kitu, ukivaa hii kitu sijui itafanya nini. Guys, kuwa kwanza, kitu ya kwanza, ujue Mungu ndio hupeana risk. Na bado ujue kuna watu wanga wanafanyia watu ugumu. Unaona, kuna watu wanga wanafunga, ujue kuna uchawi, kuna vifungo, kuna black magic na kuna hii ayuni. Sawa, hizo vitu ujue. Na jua hizi vitu zote Mwenyezi Mungu amejalia zikue. Juu kama hauamini uchawi huko, wewe uamini Mungu. Sawa? Na urudi hapa, ndio nakwambia kuna vitu zenye utaenda kufunzwa university.
Sawa? Na wakati mwingine mnakosa kufunzwa na wakuu wenyu wa dini ama mapasta wenyu. Unaona? Jiulize kama Mwenyezi Mungu angetuachia kila kitu ikuwe nywee. Kama sahii vitu ziko ngumu, umerogwa ama umefanyiwa hiyo kimacho, umefanyiwa hizo vitu, unashindwa kuamuka usiku kuomba ama unashindwa kuomba. Hata wewe mwenyewe unajijua na unashindwa kuomba. Je, kama Mwenyezi Mungu angetuachia kila kitu ikuwe tu ni nywee, tungemwabudu kweli? Tumia your common sense. Tungemwabudu, hatungewahi omba kitu yoyote. Ndio maana Mwenyezi Mungu yeye ndio mwenye kupeana risk, na hakuna mtu anaweza kukufungia risk, na hakuna mtu anaweza kukupatia risk isipokuwa Mwenyezi Mungu amemtuma na amemuamurisha. Na kila kitu utapata through binadamu. Mungu hataangusha kitu hivi juu ati akuletee. Mungu atatumia binadamu mwingine kukuja kukusaidia. Na ndio maana wakati tunakuambia enda ufanye dua, Mungu akuvutie, akupatie mvuto, akuvutie customer. Enda uweke kazi, then anza kuambia Mwenyezi Mungu akuvutie customer. Kwa nini? Ushawahi enda kununua kitu ama unataka kwenda kununua duka kwa kitu, unaangalia mwenye duka hivi, unaona anakaa mchawi, unaona anakaa vibaya, unaona anakaa roho mbaya. Mara nyingi ni kitu amerushiwa na jirani yake mwenzake, alienda kwa mganga akavalishwa kitu. Wewe ukimwangalia, haumwangalii yeye, kuna ile kitu unaona, unaona kimama kibaya, kiko macho chongo hivi, unaona mtu ako na roho mbaya, hiyo kitu ameweza kuwa amevalishwa. So hizo vitu ndio tunachukuanga, tunafanyia maji rukia, tunachukua mafuta, tunafanyia maombi, hiyo rukia, ama hiyo mafuta ya mnaenda unafanyia watoto deliverance, hiyo kitu inatolewa na Mwenyezi Mungu anaitoanga. Hizo ni majini, mtu anakuwekea kikitu unabadilika. Hiyo utaenda kufunzwa university gani? Utaenda kufunzwa hiyo, utatumia common sense na utaijua through kukua unajua mambo za spiritual. Sawa? Ndio itakuwezesha kujua vitu kama hizo. Hata ukikaa hivi mwenyewe peke yako, Mungu alikupatia akili, utakaa hivi ufikirie kweli, kama mimi ni masikini, ninashindwa kuamuka kuomba, na Mungu angenipatia kila kitu ningeamka. Kuna matajiri walipatiwa kila kitu, angalia, lakini unapatanga kuna kakitu kamoja Mungu amemnyima, either afya. Kwa hivyo atakuwa anaamuka anaomba. Saa zote atakuwa anaomba ndio Mungu ampatie afya. Kwa hivyo hakuna siku Mungu atakupatia kila kitu unless wewe ni shetani. Hakuna mtu akona kila kitu yenye anahitaji kwa dunia. Lazima Mungu atakupatia, ataacha hiyo gap ama hiyo nafasi ya kuweza kumfikia na kumuomba. Mumeelewa? Hiyo ni kitu yenye hautaenda kufundishwa kwa mahali popote. Vitu zingine ni wewe unafanya utafiti na ile akili Mungu amekupatia. Sahii kila mtu ako biashara. Unaona? Unapata kama ni mahubiri imekuwa fupi, ile ya biashara inakuwa mrefu. Unaona? Saa hizi nani atakufungua akili hivyo? Eh? Sasa ukifunguliwa akili hivyo, hautakuwa unaenda makongamano. Mimi sitaki kutaja dhehebu yoyote. Eh? Si utakuwa unakaa tu kwako kwa nyumba ukipatwa na shida, hautakuwa unaenda kwa mtu ati akufanyie rukia. Si unajua hata ukienda kwa mtu akufanyie rukia, si unamlipa? Ama umlipi? Si unamlipa? Si mliona ule baba alikuwa anafanyia toto deliverance ule, sijui alikuwa anaitwa sijui na pastor, Prophet Jonah. Si huyo mama alisema aliitishwa 3,000 afanyiwe total deliverance. Nanielewa? Inalipangwa. So sasa wewe ukijua kujifanyia total deliverance kweli ule nani atakula wapi? Ukijua kujifanyia rukia, ule mwenye ule atatoa unaona? So hao ndio wale watu maybe sina uhakika, lakini wanaweza wakakosa kukufungua akili ya kuweza kujua vitu zingine juu ukijua. Guys, wacha niwaambie, mimi sihitaji kutoa pesa yangu yoyote kwenda kupatia mtu aniombe. Na guys, wacha niwaambie, ile maombi mimi ninaona ninahitaji zaidi ni ya mama na watoto wangu. Hii ingine mimi ninaweza nikajiombea na ikafika. Na ikafika vizuri sana. Sijui, bado mimi sijasoma ati dini ati hizi maaya kubwa kubwa sijui. Lakini as long as ninajua ile ya kwanza, ile Suratul Fatiha, naisomanga mara 200 na ninaona magic zikifanyika. So guys, si lazima tujue, unajua ujue kuomba deep.
Ile maombi wewe unajua, hiyo venye wewe unaombanga Mungu, muombe. Muombe venye unajua. Guys, alafu nikimalizia niwaambie kitu moja guys, eh? Wewe umeanza kuota ndoto mbaya, kwa mfano leo ukaota, kesho ukiota ndoto mbaya mara tatu, hiyo ni lazima ujue kama unaota unafanya tendo la ndoa, lazima utajua mara tatu mfululizo, lazima utajua uko na spiritual husband. Kwa hivyo utafanya nini? Anza kujiombea. So ile kitu si tunafanyanga, tunaacha ule jini sasa huyo spiritual husband munazaa na yeye, unakuwa na mimba yake, unazaa na yeye, unaanza kukataa mume wako, unaanza kukataa na mke wako, unazaa na yeye, unazaa na yeye. So inakuwa munakuwa familia na yeye. Unaona? Unajua ni kwa nini? Kwa sababu wewe ufanyangi maombi. Kila siku wewe uombangi, unaendaga kuomba na haraka haraka hapo ukikimbia my friend ukijidanganya. Ingia deep. Ingia deep kabisa kwa maombi. Hata mara moja kwa wiki itakuprotect na kila kitu. Shetani, jini, wachawi hakuna nafasi watakuja kupata. Na ile faith, the more unaomba, the more unakuwa na faith guys, wacheni niwaambie. The more unaomba, hautafeel ati ile kuboeka, sijui nini, utakuwa unasikia strong hata kama we ni mgonjwa, hata kama unakumbwa na mashida gani guys, utakuwa una feel uko na energy juu ya maombi. Maombi na imani inatianga mtu nguvu. Kama una mume, una feel like uko na bwana. Mi guys, wacha niwaambie, mi sikumbukangi kama sina bwana. Na mi najua na jokingi sana kwanza wakati nafanya chakula, nini za chakula, wakati mnasikianga nikiongelea kuhusu my ex wangu. Guys, hiyo inakuanga ni joke. Jokes. Yani hivyo tu yani. Juu uko yani hauna stress, hauna depression guys. Mi sinanga. Na raha najipanga mwenyewe. Wewe utabaki ukifikiria, ukijijaji, hiyo ni shauri yako. Unaona? Unaona? Yani hata ile unajikumbuza siku moja nilikuwa nimeolewa na kanema kakaisha hivyo. Unaona? Usiposhukuru ile kitu uko nayo, hauwezi ukapata ile ingine unatamani. Kama au appreciate ile kitu uko nayo, hauwezi ukapata ile kitu una desire. Guys, wacheni niwaambie. Mungu yuko na Mungu anasikianga. Kama Mungu akusikiangi, mi sijui unaombanga Mungu mgani. Enda uchunguze unaombanga Mungu mgani guys. Mimi kitu yoyote nikitaka, ninaombanga. Na ile kitu ninataka, sometimes Mungu ananipatia na wakati mwingine inakuja vice versa, ninajua oh, ile kitu nilikuwa nataka, Mungu ameona hainifai. Guys, sijui kama mmenielewa. Mwache kupenda video za haraka haraka. Mimi nasikizanga video kama leo nilikuwa nafanya kazi, nimesikiza video moja nikamaliza kazi yangu yote. Sijui ilikuwa ya masaa 3 guys. Unasikiza vitu, unasikiza. Unajua wakati umeanza kusikiza hiyo hai make sense, lakini wakati umeanza kusikiza mtu hivi hivi ndio ile unafunguka. Unajua tunakuanga na nini stages mbili, ya kwanza, ya tatu. Kuna ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sasa ndio kuja kufika hiyo ya tatu utakuwa unaelewa ni nini. Guys, so tu video tu haraka haraka, sasa tutakusaidia na nini? Sometimes wacha video inakuwa mrefu, labda unaweza ukaelewa na unaweza ukasikiza tena. Guys, naweza kuwa nimeongea kitu ya maana lakini sijajua namna ya kuitoa. Unajua, hii nayo ni gift Mungu anapatianga mtu. Kuna mtu unaweza ukakuwa uko na sijui tutaita wisdom ama tutaita kitu, kuna kitu lakini haujui kuitoa. Kuna mtu hana kitu na anajua kutoa kitu yenye hana. Na kuna mtu, so mi siwezi nijua, sijui kama nimeitoa venye inatakikana. Na guys, mjue siku zote video zangu zote nikitoa na kuanga ninatoa video lakini akili yangu iko kwa Waiguru. Sijaipata time ya kutoa video. Ile time niko na time yangu na kuanga niko na watu kwa room. So siwezi nikatoa video, sikuangi nimetulia. So mtakuja kuona tofauti ya nikiwa free ama wakati nitatoka hapa kwa Waiguru, mtaona video pia zitachange. So guys, naweza kuwa kuna kitu ninasema lakini sijajua namna ya kuitoa vizuri. Maybe kuna mtu anaweza itoa vizuri zaidi yangu kwa sababu yeye haiko kwa ana ai, Unajua kuna ile uzito wa kubeba kitu na kuitoa. Hizo ni vitu mbili. Kuna mtu anaweza akakuja akasikiza venye mimi nimeongea, akakuja akakwambia kwa njia ingine tofauti, ukapenda kuliko venye mimi mwenye hiyo kitu nimeitoa. Umenielewa? Hebu imagine kama hujanielewa. Jiulize wewe ni mtu aina gani? Umenielewa? Kuna mtu anaweza nisikiza hivi vitu yote nimeongea, alafu ende akae chini akuelezee, ikuwe na viewers nyingi, ipendwe kuliko mimi mwenye nimeitoa, lakini naweza kuwa nimeshindwa kuideliver kwenyu. Unanielewa? Kwa sababu vitu nyingi wanga zinahitajika ndio uweze kutoa message vizuri, mazingara, vitu mob zinahitajika. So guys, kufikia hapo, chumvi, chukua chumvi kama uko na magadi, jicleanse nayo. Sawa. Kitu ya muhimu ni maombi. Na guys, nikwambie kitu ingine kuhusu chumvi. Niko na chumvi pale, sitaenda kuichukua. Jifunze kuchukua hiyo chumvi ya bahari. Na mimi natumianga ya kukunywa, natumianga Himalayan salt ile ya pink. Every day ukiamuka, chukua ka pinch ka kitu kadogo kapa kwa ulimi, then kunywa maji. Mama, utakuwa vizuri, ngozi yako itakuwa vizuri. Kwa nini? Chumvi uanga inaweka maji kwa mwili. Unaona? Inabakisha maji kwa mwili. Na ndio unaonanga mtoto wakati anahara anapatiangwa ORS, maji yenye iko na kachumvi na kasukari. Kwa sababu wakati unahara maji inaisha sana kwa mwili. So unafaa kukunywa kachumvi na kasukari ndio ile maji, na si lazima sukari, bora kachumvi, ndio sasa maji ikue kwa mwili. Maji ni muhimu sana ikue kwa mwili. Kuna watu tukikunywa maji dakika moja umeenda umekojoa. Unaenda unakunywa maji dakika moja umekojoa. So unapata mwili yako haijui kuweka maji. Unaona? Utapata mtu anafura miguu, anafura mikono kwa sababu hata maji hana kwa mwili. Kidney zinaanza kugonjeka juu huna maji kwa mwili. Sawa? Chukua ka pinch, na nimesema chumvi ya sea salt. Usichukue chumvi yenye unatumianga kila siku yenye iko na maplastiki, iko na sijui nini. Usichukue hii chumvi ya kawaida tunapikanga nayo. Na ujue ile chumvi unafaa kuwa unatumia wewe ni chumvi ya bahari kwa chakula na kwa kila kitu. Wacha venye mnasema ati kujicleanse na chumvi sijui ni shirk. Unafaa kuwa unakula hiyo chumvi ya bahari kwa sababu iko na minerals na vitamin, kila kitu iko kwa hiyo chumvi. Hii ingine imeshachukuliwa na ikipimwa, ikiangaliwa vizuri, wanasema iko na plastiki ndani, kwa sababu mnajua bahari inakuanga imebeba vitu nyingi sana, alafu imepita kwa viwanda, imetolewa vitu zingine, ndio hizo vitu zingine ziende zitengeneze kitu ingine. Unanielewa? So guys, acheni tufike mwisho, mbarikiwe kama kawa kama kawaida. Hata kama video haijakufavor, hakuna ile kitu umelearn, lakini wewe tu ipatie like. Sawa? Video ukipatia like, watu 10 wakilike video, hiyo video inaenda kwa watu wengine 10. So hebu imagine nyinyi wote mkilike video, itapata double ya venye mmelike. Hiyo ndio inakuanga umuhimu wa kulike video. Kama huja subscribe, subscribe, finya notification na niwakumbushe. Aki, usikose Ramadhani. Ramadhani make sure uko hapa hapa. Usikose, kwa sababu ile kitu nitakufunza kuanzia day 1 Ramadhani ni kitu itakusaidia kwa maisha yako yote. Kwa sababu mwanamke mmoja, yani ukifunza mwanamke mmoja unafunza ulimwengu mzima. Kwa hivyo kama ni mwanamke nitakufunza, alafu wewe utaenda utafunza wengine, alafu sisi wote tutakuwa familia wenye afya. Siku hizi mkiangalia sana, nimeacha kukua, hakuna cases nyingi za infection, tu cases twingi tumeisha. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu wakati tulikuja tukaingia kwa mitandao, tukaanza watu, kila watu wakaanza kuelimishana kuhusu vitu zenye uko nazo hapo kwa nyumba, watu wameshajua kujitibu. So unapata watu wengi wanajua kujitibu. Na sahii tuko vizuri tu, mtu anajua namna ya kubalance control sukari level yake, mtu anajua namna ya hii na hii na hii na hii na hii. In fact, watu wanaenda kupona. Watu wakipona, kuna watu watakosa kazi. So guys, mbarikiwe sana. Asante sana kwa wale watu mnakujanga tu mnarudi mnaangalia video zangu. Mwenyezi Mungu awabariki, si kawaida, sawa? Na Shukrani sana kwa mwenye utasubscribe na pia mwenye utalike video yangu. Shukrani sana. Sawa, ubarikiwe sana.